Bismillahi rahmani rahimi. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Innahu dhanna an lan yahur, huyu mtu atakayekuja kukuta matokeo mabaya ni kwa sababu matokeo yake mabaya yalisababishwa na uzembe wake. Alichoambiwa chote duniani ashughulikie hakuamini, kakataa. Kilichomsababishia akatae ni hiki: alikuwa anajua maisha ndo haya ya duniani tu, hakuna chengine kinachofuata. Innahu dhanna, yeye huyu alikuwa ana uhakika allan yahura, kwamba hafufuliwi akarudi tena kwa Mola wake. Bimaana innahu dhanna, yeye alikuwa ana uhakika. Dhanna hii sio ile ya kudhania. Dhanna maana alikuwa moyoni mwake ana uhakika allan yurjaa ila rabbihi, kwamba hatorejeshwa tena kwa Mola wake. Wanasema watu maisha ndo haya haya, tusidanganyane, tusitishane. Kwa hiyo kila mtu anajisikia yuko huru kufanya kila linalowezekanwa. Kwa hiyo mtu anaenda na possibilities, kila ambalo kwake yeye ni possible basi anakwenda nalo. Wakizini watu na yeye atazini, wakiiba na yeye ataiba, wakisema uongo na yeye atasema uongo, wasipofanya ibada watu na yeye hafanyi. Ndio yuko hivyo, ana uhakika maisha ndo yako hivi hivi tu, ukishakufa mambo yamejiishia. Innahu, huyu atakayekuta matokeo mabaya wakati kaambiwa ajiandae na siku hiyo, matokeo yake mabaya aliyasababisha mwenyewe, kwa sababu dhanna allan yahur, alikuwa na uhakika hafufuliwi. Dhanna allan yurjaa ila rabbihi, alikuwa na uhakika hatorejeshwa tena kwa Mola wake aliyemleta hapa mara ya kwanza. Walan yuhyiyahu Allahu ba'da mautihi lilhisabi waljazai, alikuwa na uhakika Allah hatomfufua tena baada ya mauti yake kwa ajili ya hiyo inayoitwa hisabu na malipo. Vyote hivi alikataa, kwa hivyo hakujitayarisha, na kwa sababu hakujitayarisha atakuta ule uzembe wake wa kutokujitayarisha. Waliojitayarisha, waliojipanga, atawaona wanakuta matokeo yao, wanavuna matunda ya kazi zao. Yeye kwa sababu hakufanya chochote, hakuti chochote. Falidhalika, kwa sababu alikuwa haamini kuwa atarudi kwa Mola wake. Falidhalika, kwa sababu hiyo, kafara wa fajara, alikufuru na akatumia uhai wake kufanya makosa. Fujur ni makosa. Kakana yale yote yanayohusiana na akhira, kayakataa. Kwa hiyo hakujipa yeye hima ya kufanya matayarisho. Wafajara, matendo yote aliyoyafanya alikuwa fujur, kakosea. Kwa hiyo atachokikuta ni yale makosa yake, hawezi kumlaumu yoyote. Matokeo mabaya aliyaandaa mwenyewe. Bala, kwa nini asirudishwe kwa Mola wake na akahesabiwa kwa aliyoyafanya? Bala, kwa nini? Inna rabbahu, hakika ya Mola wake, kana bihi basira, alikuwa kwa yale mambo yake, vipaumbele vyake, matendo yake duniani, Mola wake alikuwa anamuona. Wewe ruka viwanja, nenda kastarehe, kakonge moyo, fanya utakavyo, lakini yote haya yako kwenye records ya mambo yako, na wewe mwenyewe ndo muhusika utakayekuja kupewa ripoti yako siku ya mwisho. Muda uliopewa wa kuishi duniani uliutumia hivi, na haya ndiyo ulioyafanya, hulikatai hata moja. Kwa hiyo unapewa kitabu chako chenye ripoti mbaya kwa mkono wa kushoto, nyuma ya mgongo, alama ya dharau, na yatakayokuwemo kwenye kitabu hicho ni yako, unayakumbuka. Uliyafanya kwenye mazingira gani, lini, wapi, saa ngapi, ilikuwaje, wewe mwenyewe unajua. Mola wako alikuwa anaona unachokifanya. Bala, kwa nini asifufuliwe na kulipwa? Inna rabbahu, hakika ya Mola wake, kana bihi, alikuwa Mola wake kwa yale mambo yake mtu huyu alokuwa anayafanya, basira, Mola wake alikuwa anaona, kama tulivyopitia katika Suratul Fajri, inna rabbaka labil mirsad.
Mola wako yuko mahala anaona kila kinachotendeka, lakini wale wanaoonekana wao wenyewe hawana habari. Bala, kwa nini asifufuliwe na kurudishwa kwa Mola wake na kuhesabiwa na kulipwa? Sayuiduhu Allahu ba'da mautihi, wallahi Mola wake atamrejesha tena katika uhai baada ya mauti yake. Wayujazihi, na si kurudishwa tu, Mola wake atamlipa binadamu huyu ala a'malihi kulliha, kwa matendo yake yote aliyoyafanya hapa duniani, khairaha wa sharraha, khairiha wa sharriha, matendo yake yaliyokuwa ya kheri na matendo yake ya shari, atakuta yote matokeo yake. Fa innahu ta'ala, kwa sababu yeye Allah aliyetukuka, muttali'un ala alibadi, anawaona waja wake, kaweka mahala anaona wanachokifanya, hata kama wao wenyewe watajitia hamnazo, wahisi hawaonekanwi, hawafatiliwi, wako huru. Mola wako anaona waja wake wanayoyafanya. La takhfa alayhi khafiyatun min shu'unihim, hakuna chochote kinachoonekanwa labda hichi kidogo kinaweza kupotea katika kumbukumbu, hakionekanwi katika mambo ya binadamu. Hakuna kitu kama hicho, hakijifichi chochote kwa Mwenyezi Mungu katika vile vinavyoonekana labda vinaweza kujificha. Hakipotei chochote kwenye kumbukumbu za Allah katika vile ambavyo mtu anahisi labda hivi hawezi kuhifadhi vitu vidogo vidogo kama hivi. Hapotezi Allah kumbukumbu, anahifadhi kila kitu. Waudhia alkitabu, kwenye suratu Al-Kahfi Allah anasema vitagawiwa vitabu siku ya Kiyama, kila mmoja apewe chake chenye matendo yake. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, waliofanya makosa duniani utakuja kuwaona siku hiyo yanawatisha yale yaliyomo ndani yake. Mushfiqina kutokana na neno ashafaq, na ashafaq ni woga uliopitiliza. Mtu mwenyewe mambo yake mwenyewe alofanya yanamtisha. Kama muhalifu kaenda mahakamani na kesi kidhibiti ubaoni, ana hakika siwezi kukwepa shtaka hili, halafu apewe adhabu mbaya. Kwa hiyo anaenda mahakamani, siku anaambiwa leo ndo unasomewa hukumu, moyo unapiga kama utoke katika mwili. Kwa hiyo siku ya Kiyama Allah anasema waudhia alkitabu, kila mmoja atapewa kitabu chake. Ni kitabu chake kwa sababu yaliyomo humo ni yake na yeye mwenyewe anayafahamu. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, waliotenda duniani makosa, yani makosa yao ni mengi, wametumia wakati wao, utoto wao, ujana wao, utajiri wao, madaraka yao wanavyotaka wenyewe. Siku wakaja wakapewa ripoti yao, watatishika na kile kilichoripotiwa humo. Wayakuluna, na watakuwa wanasema ya wailatana, kuangamia kwetu ndo huku, leo sisi tumeangamia. Mali hadha alkitab, kitabu cha aina gani jamani hiki? Yani mtu mwenyewe anaona kitabu chake kimeandikwa mambo yake na mwenyewe anayajua, anayakumbuka kila moja kafanya lini, lakini kwa sababu mwenyewe sasa anahakikisha haya ni mabaya, kwa huku niliko sasa hivi haya hayapendezi, haya yataniweka mimi katika hatia. Kwa hiyo yatamtisha matendo yake mwenyewe. Wayakuluna, na watakuwa wanasema watu waliokwenda na matokeo mabaya, ya wailatana, ama katika kuangamia, kuangamia kwetu ndo huku. Mali hadha alkitab, kitabu hiki ni kitabu cha aina gani? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kitabu hakikuacha dogo kubwa, kimeandika tu. Basi hata hili la kumfyonya fulani siku ile pia nimeandikiwa jamani. Yani yeye aliona dogo kumfyonya mtu, kumsunaa mtu, kaona jambo dogo tu, lakini Allah kaandika katika kitabu chake tangu hapa duniani kwamba kuna watu wanafanya mambo wenyewe wakayadogosha wakayaona mepesi, lakini mbele ya Allah ni makubwa. Wayahsabunahu hayyinan, wenyewe wanayaona ni mambo ya kawaida mepesi, wa huwa inda Allahi azim, lakini kumbe mbele ya Allah ni makubwa mno. Kwa Hiyo ndiyo kitabu kimeandika, saghiraha wa kabiraha, dogo na kubwa. Mtu anaenda kushangaa siku ile wakati kishaambiwa tangu hapa duniani, mali hadha alkitabi, kitabu cha aina gani hiki? La yughadiru, hakikuacha, hakikubakisha, saghiratan wala kabiratan, hakikubakisha dogo wala kubwa, ila ahsaha, ila kitabu hichi kimeandika kila kitu katika mambo yangu. Wawajadu ma amilu hadira, watu watayakuta yote walioyafanya duniani yameorodheshwa humo kitabuni, yamehudhurishwa siku hiyo. Wala yazlimu rabbuka ahada, na wala Mola wako hamdhulumu yoyote. Sio kwamba kuna mambo utaingiziwa tu kwa sababu umechukiwa, aa. Wala sio kwa sababu mambo mengine maduchu maduchu sana katika mema yako yakapuuzwa, aa. Dogo kubwa, zuri na baya linahifadhiwa na utakuja kuonyeshwa siku hiyo. Inna rabbahu kana bihi basira, hakika Mola wake binadamu huyu alikuwa kwa yale mambo yake na matumizi yake ya wakati duniani, Mola wake alikuwa anamuona. Kwa hiyo kumuona kwenyewe kila linalofanywa linahifadhiwa na kaahidiwa haya utakuja kuyakuta huku mbele. La takhfa alaihi, hakuna linalojificha kwake yeye Allah. Khafiyatun, katika yale ambayo yanaonekanwa labda yana tabia kwa udogo wake wa kupotea haraka na kutokuonekanwa. Hakuna kitu kama hicho kwa Allah, halipotei lolote katika mambo ya waja wake. Min shuunihim, katika mambo yao. La takhfa alaihi khafiyatun min shuunihim, hakuna lolote linaloonekanwa labda hili ni la kupotea, hakuna litakalopotea katika mambo yao binadamu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ifuatayo Allah anaapa, fala uqsimu bishafaq, ninaiapia magharibi. Ashafaq ni ule wakati ambao jua linatua, likishazama upande wa magharibi panaonekanwa rangi ya wekundu wekundu au manjano iliyokoza. Kwa lugha ya kifikhi ndio inaitwa ashafaqul ahmar. Wakati ule Allah anauapia ule wakati. Fala uqsimu bishafaqi, ninaiapia magharibi wakati jua linapozama. Na hiyo la, usije ukasema ni lamu ya kukatalia kwamba la uqsimu siapi. La uqsimu maana yake naapa, tena kwa msisitizo. Hiyo la inaongeza uzito kwenye kiapo, litaakidi alqasam, kukipa kiapo uzito zaidi. Yani uone hapo kuna concentration, na wewe unatakiwa upee concentration kipi kilichoapiwa kwa msisitizo. Yani maana yake fa uqsimu qasaman muakkada, ninaapa kiapo kilichoongezewa uzito. Bihumratil ufuqi, kwa ule wekundu wa anga, baada ghurubi shamsi, unaoonekana baada ya jua kuzama. Kaua pia ule wakati Allah panapoonekanwa wekundu angani baada ya jua kuzama. Fala uqsimu bishafaqi wallaili, pia ninauapia usiku, wa ma wasaka, na ambavyo umevifunika. Vyote vinavyoingia kwenye giza la usiku Allah ameviapia. Ndo kila kitu kakiapia hapo. Maana ukiingia usiku, chochote kilichopo katika ardhi hii kimefunikwa na giza la usiku, kuanzia binadamu, wanyama, kheri, shari na kila kitu. Kaapa Allah kulia pia jua linapozama magharibi, na akaapa kuwa pia usiku na ambavyo usiku unavifunika kwenye kiza chake. Wabillaili, na nauwa pia usiku, wama jamaa wa dhamma ilaihi, na vile vitu vyote ambavyo usiku huwa unavijumuisha na kuvifunika kwenye kiza chake. Wama laffa fi dhulmatihi, na via pia vyote vinavyokuwa vimefunikwa vimegubikwa kwenye kiza cha huo usiku. Minan nasi wadawabi walhawami, kuanzia watu, wanyama, wadudu. Qala almufassiruna, wataalamu wa tafsiri ya Qur'ani wamesema, allailu, katika wakati wa usiku, Yaskunu fihi kullu lkhalqi, wakati huo usiku viumbe wote huwa wanaenda katika maeneo yao ya kupumzika. Ni wakati wa mapumziko, binadamu wanakuwa wako majumbani kwao, wachache ndo wakati huu inakuwa ni wakati wao wa kazi, kutafuta maisha, wako kwenye night shift. Lakini kwa kawaida usiku ni wakati ambao viumbe wote wanaenda kwenye sehemu zao za kujipumzisha, wanapumzika kwenye kiza cha usiku. Wachache katika binadamu na wanyama pia wako night movers, wako wanyama ambao wakati wa usiku kwao ndo wakati aliaq wa kutafuta riziki zao. Mchana wanalala wanapumzika, usiku ndo wanakuwa na activities za hapa na pale. Lakini ameapa Allah na kila ambacho kinakuwa kimo ndani ya usiku, sawa sawa kuwa kimetulia au kiko kwenye haraka, vyote anaviapia. Wayajma'u ma kana muntashiran fi nahari, usiku ukiingia huwa unavijumuisha vitu ambavyo vilikuwa vimesambaa huku na kule wakati wa mchana. Minal khalqi wadawabi wal an'ami, kuanzia viumbe wote wa aina zote, wanyama wanaotembea wa barani na baharini, wal an'ami, na wale wanyama rafiki na binadamu wanaofugwa kama ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Kullun, kila aina ya viumbe, yawa ila makanihi wa sarabihi, kinakimbilia kwenye nafasi yake na sehemu yake ya mapumziko. Mtu anaingia kwenye mjengo wake anapumzika usiku. Asiyekuwa na mjengo wa maana kwenye kibanda chake, japo cha kuamba kwa makuti, lakini ndo yuko kwake wakati huo wa usiku. Walihadha, na kwa sababu hii, imtanna taala ala alibadi biqaulihi, Allah amewatajia neema zake waja wake kwa kauli yake aliyosema. Yote hayo ni neema za Allah. Kwa hiyo Allah anawaambia au anawakumbusha binadamu jinsi alivyowaneemesha. Akasema wajaala al-laila sakana, Allah ameujalia usiku ni wakati wa kupumzika kwenu. Kila mtu ana rest wakati wa usiku. Wajaala al-laila sakana, kaujalia Allah usiku ni wakati wa mapumziko. Au wajaalna al-laila libasa, usiku tumeujalia kama ni guo linasitiri kila kitu. Mchana guo hilo linaondoka, mambo yote yako hadharani kwa upeni, watu wanakuwa kwenye mizunguko yao mbalimbali. Fa idha jaa an-naharu, ukija mchana, intasharu, waliokuwa wamepumzika wakati wa usiku wanasambaa huku na kule, kila mtu anatafuta kazi yake, shamba yake, ofisi yake, wanaenda kufanya shughuli mbalimbali. Wa idha jaa al-lailu, lakini ukija usiku, awa kullu shay'in ila ma'wahu, kila kitu kinakimbilia kwenye sehemu yake ya mapumziko. Mchana vinatoka, usiku vinarudi, vinapumzika. Kwa hiyo kauwa pia wakati wa magharibi na akauwa pia wakati wa usiku kwa ujumla wake. Walqamaru idha tasaqa, akauwa pana mwezi idha tasaqa, pale unapokamilika. Idha tasaqa ni kwamba mwezi ukiandama siku ya mwezi kumi, mwezi mosi, kuanzia ile siku mwezi unapoonekanwa unakuwa na shape tofauti. Siku unayoonekanwa kwamba kesho yake ndo mwezi mosi, unakuwa mwembamba mpaka watu wanapata tabu kuutafuta, kuutizama. Kama ule mwezi watu wanataka kesho kuangalia kufunga tayari, au kesho sikukuu tayari, wanashughulika sana kuutafuta kwa sababu unakuwa mwembamba mno, si rahisi kuuona kwa macho ya kawaida. Lakini kila siku zikikua unaongezeka, unaongezeka, unaongezeka umbo lake, mpaka ikifika mwezi 13, 14 na 15 linakamilika duara lake, unaonekanwa wote. Kwa hiyo ile siku unayoonekanwa wote mwezi ndo pale ambapo Allah ameuapia idha tasaka, unapoonekanwa kwa ukamilifu wake duara zima. Na kuanzia hapo 15 tukenda 16, 17 unaanza kupungua. Sehemu fulani huwa inafichwa, inafichwa, inapungua pale sehemu tunapopaona. Alichowapia hapa Walqamaru idha tasaqa, walqamari idha tasaqa, ninauapia mwezi unapokamilika kuonekanwa na wanadamu kwa umbo lake lote. Yani maana yake wa uqsimu bilqamari, na nina uwapia mwezi, idha takamala dauuhu wa nuruhu, pale ambapo mwanga wake na nuru yake inakuwa umekamilika, nuru yake inapatikana kamili. Mwezi 7, mwezi 8 tunapata sehemu portion tu ya mwezi ndo inaakisi mwanga kutoka kwenye jua inatuletea. Lakini mwezi 13, 14 na 15 uko halfway pale, sehemu yote ya mwezi inaakisi mwanga kutuletea sisi. Kwa hiyo mwanga wake, nuru yake inakuwa ndo imekamilika, unatupa nuru yake kamili, kwa sababu mwezi hauna nuru yake yenyewe. Mwezi unakuwa una reflect mwanga unaotoka kwenye jua. Mwezi unamulikwa na jua, ile reflection ya mwanga wa jua ndo inayotupa sisi mwanga hapa duniani tukaona. Sasa kama jua linapiga kwenye mwezi nusu, tunapata nusu. Ikipiga kasorobo, tunapata kasorobo. Ikipiga kwenye mwezi kamili, tunapata reflection ya mwezi kamili inakuja duniani. Kwa hiyo pale tunapopata reflection kamili ndo Allah alipopaa pia. Walqamari idha tasaqa, ninauapia mwezi pale unapokamilisha kutoa mwanga na nuru yake ikaleta katika hii ardhi. Wa uqsimu bilqamari, na ninauapia mwezi, idha takamala dauuhu wa nuruhu, inapokamilika mwanga wake na nuru yake. Wasara badran, kukamilika kwa nuru ya mwezi, hapa ndo inakuwa mwezi ule unaitwa Badri. Badrun ni mwezi kamili uliokamilika. Ukiwa mdogo mdogo hauitwi Badri, unaitwa Hilal. Nafahamiana? Lakini Badri ukishakamilika. Satian mudhia, mwezi wote mzima unakuwa unapigwa na mwanga wa jua, kwa hiyo unatoa nuru yake kamili iliyoenea na inayoangaza katika ardhi. Nuru yote inayotoka kwenye mwezi wakati huu inashushwa katika ardhi. Hivi ni viapo kaapa, kuanzia fala uqsimu bishafaqi, ninaiapia magharibi, wekundu wa mawingu wakati wa magharibi. Wallaili wama wasaqa, ninauapia na usiku na vile ambavyo usiku unavifunika kwenye kiza chake. Walqamari idha tasaqa, ninauapia na mwezi pale unapokamilika kutoa nuru yake kushusha katika ardhi. Viapo vitatu anathibitisha nini? Maana ada ya kiapo ni taakidi alkalam, unatakiwa uone uzito wa hicho kinachoapiwa. Kwa hiyo kaapa viapo vitatu, anathibitisha jambo Allah. Jambo lenyewe la tarkabunna tabaqan an tabaqin. Nyinyi binadamu wabishi sana, mnaambiwa mambo kwa usalama wenu na kwa faida yenu, nyi mnapinga tu. Mnapewa hamasa mjitayarishe, mnakataa, na mnathubutu kusema hakuna chochote, kiama hakuna, tunatishana tu. Sasa Allah kaapa viapo hivyo vitatu kuthibitisha kwamba kufufuliwa kupo na kuadhibiwa kwa waliokosea kupo. Hapa sio utani, mnaambiwa kweli. Kwa hiyo alichokiapia kaapa anathibitisha la tarkabunna tabaqan an tabaqin, wallahi mtakuja kupandia adhabu huko mbele. Tabaqan an tabaqin, aina fulani baada ya nyingine. Adhabu zinategemea na makosa waliofanya watu. Kwa hiyo kadiri ukikosea zaidi ndo adhabu inakuwa zaidi. Kwa hiyo tabaqan an tabaq ni tofauti, variation ya zile adhabu. Huyo anastahiki adhabu gani na huyo anastahiki adhabu gani. Stage fulani atapewa adhabu gani, na akiondoka hapo stage nyingine anapewa adhabu fulani, na akiondoka hapo akaenda kwingine adhabu fulani. Kuna adhabu za kutolewa roho, hujaondoka duniani, hiyo ni tabaq. Roho ikishatoka katika kiwiliwili wanakuzika jamaa zako. Kuna adhabu za kaburini.
Utakaa muda utakaokaa barzakhi, kuna siku ya kutoka hapo kaburini, kuna adhabu za mauqif kabla hujahukumiwa kama wewe ni wa motoni au wa peponi. Kwa hiyo yote mlioambiwa, wallahi moja baada ya jingine yatafuata. Nyie pingeni, bisheni, chezeni, lakini la tarkabunna, baada ya viapo anathibitisha Allah, la tarkabunna tabaqan an tabaqin, mtakuja kupandia stage hizi za adhabu moja baada ya nyingine, tabaka moja baada ya tabaka nyingine. Hadha jawabu alqasam, viapo vilivyowapo hapo juu, jawabu ya viapo hivyo ni hii. Alichokiapia Allah ni hiki, anaapa kuthibitisha hiki. Hadha jawabu alqasam, hii ndo jawabu ya kiapo kilichotumika huko juu. Ai, maana yake latulaqunna ya maashara nnasi, wallahi mtakuja kukutana enyi makundi ya watu, ahwalan, na vitisho na mateso, washadaida, na shida nyingi mbele yenu zipo, ambayo nyewe mnapuuza, mnaona sio kweli, mnaona kama utani, lakini wallahi mtakuja kuvikuta hivi vitu fil akhira, katika maisha yenu yajayo baada ya kuondoka duniani. Asibatan, hali itakuwa sio ya shwari, hali ni ngumu. Qala al-Ulusi, amesema mwanawachuoni al-Ulusi katika tafsiri ya aya hii, yani anakusudia Allah kutuambia latarkabuna ahwalan ba'da ahwali, mtakuja kupandia adhabu hizi kwenye hali moja baada ya nyingine. Ukiwa kwenye hali fulani na wewe ni mkosefu, kuna adhabu zinazostahiki kwenye hali hiyo. Ukibadilishiwa kituo, ukitoka hapo ukienda pengine, kuna adhabu zinazofanana na hapo, na ukitoka hapo kwenda pengine, kuna adhabu zinazofanana na hapo. Yani ukiwa kwenye hali fulani, kuna aina ya adhabu ya mahala hapo. Kama mahabusu wa duniani, adhabu wanayoipata baada ya kutiwa mkononi na polisi moja. Akikaa mahabusu kuna adhabu nyingine. Akitoka hapo akienda mahakamani, akitolewa maamuzi, atapata adhabu nyingine. Alimradi Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha kila stage ambayo wewe utapita ina mambo yake. Salama yako kwenye kila stage ni kufuata maelekezo, ukachukua zile precautions, ujikinge na shari zijazo. Ukijifanya wewe mwenyeji unajua zaidi, si kweli, tunadanganyana. Fanya utakavyo, lakini wallahi hivi utakuja kuvikuta. Ndio maana kaapa kuthibitisha hivyo. Nyie chezeni, kataeni, puuzeni, lakini latarkabunna tabaqan an tabaqin, takuja kupandia vikwazo hivi tabaka moja baada ya nyingine. Latarkabunna ahwalan baada ahwalin, mtakuja kupandia hali baada ya hali. Hiya tabaqatun fi shiddati ba'daha arfa'u min ba'd, hizi ni tabaka za shida utakazokuja kukabiliana nazo, baadhi yake ni kubwa zaidi kuliko nyingine. Inawezekana katika first stage ukapata adhabu, ukiondoka hapo ukaenda sehemu nyingine, adhabu zikawa zimeongezeka, zimeboreshwa zaidi. Ndio hiyo baadhuha arfa'u min ba'dhin, baadhi yake zinakuwa zimetukuzwa zaidi kuliko nyingine. Mtakuja kukumbana nazo hizi hali. Salama ya mtu ni kuchukua tahadhari, akajitayarisha mapema, akafanya yale yaliyotekelezwa, kwamba haya yatakufaa kaburini, haya yatakufaa ukiwa umetoka kaburini, haya yatakufaa kwenye maukifu, haya yatakufaa mahala fulani, mpaka unamaliza hukumu, wewe uko vizuri. Atakayepata salama siku hiyo au vituo vyote atakavyopita ni yule ambaye alijali maelekezo aliyoambiwa akayafahamu na akayafanyia kazi. Huyu ndo anaye salama. Yule mwenyeji anasema hakuna kitu, tunadanganyana, yeye ndo anasubiri ushahidi kamili aje aone mwenyewe.